Karibu kwenye ARASKIEZ On the Planet, ikiwa ni episode ya 7, na leo tupo na moja kati ya mwalimu bora wa mazoezi anaitwa Daudi Kajima, ni mmiliki wa Kajima Oxygen Gym. Miongoni mwa kuwa na vitu vizuri ni kuwa na afya, kwamba kuwa kimwili, kiakili na kiroho. Basi Kajima Oxygen Gym wanafanya vyote hivyo. Tutakuwa naye hapa kwenye ARASKIEZ On the Planet. Usiondoke na TV yako.
Kwa majina naitwa Kajima Daudi, ni mwanzilishi wa Kajima Road Jogging Club au Run with Kajima ambayo nilianzisha mwaka 2015. Na nilianzisha, malengo ilikuwa ni kuweza kuhamasisha jamii iweze kufanya mazoezi, kwa maana kwa uelewa wangu nilivyoona, niliona hasa wakazi wa Mbeya wengi hawana hamasa kubwa ya mazoezi, kwa hiyo nikaona ni vizuri niweze kuanzisha Kajima Road Jogging Club. Pia toka nimeanza kufundisha mazoezi hasa kwenye Kajima Road Jogging Club, nimefundisha zaidi ya watu 1000 kwa hapa mjini. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani nimeweza kuiathiri jamii kwa kiasi kikubwa kupitia elimu ya mazoezi na masuala ya lishe. Na mazoezi yana umuhimu kwa sehemu kubwa. Mtu anapofanya mazoezi, kwanza mazoezi yanaleta furaha, wazungu wanasema yanaleta sense of happiness, lakini mazoezi yanakuongezea uwezo wa kufikiri. Unapofanya mazoezi, wataalamu wanatuambia kwamba uwezo wa ubongo wako unakuwa active, kwa sababu unapofanya mazoezi oxygen nyingi inakuwa inaenda kwenye brain, kwenye ubongo wako. Kwa hiyo una uwezo wa kufikiri zaidi, wa kuongeza pia kumbukumbu, lakini pia inaweza kuweza kukusaidia hata kwenye masuala ya shule na elimu. Unaweza kufanya mazoezi kama fursa ya kibiashara, kwa maana ya mimi mwenyewe nilihitaji kuweza kuondoa hili tatizo, lakini tatizo pia limekuwa fursa ya kuweza kunipatia mimi kitu chochote, kwa sababu nilianza kwenye kujitolea kuihamasisha jamii, nikaona pia nianzishe hichi kitu kuweza kuisaidia jamii zaidi, lakini pia imekuwa kama fursa ya kibiashara, kwa sababu tuko katika ulimwengu ambao unahitaji ubunifu, unahitaji uangalie fursa iko wapi, na siku zote tunasema opportunity, tunaangalia kwenye jamii kuna matatizo gani. Kama tatizo lolote unaweza kulitatua, linaweza likawa fursa, linaweza likawa biashara. Cha kwanza mimi natatua tatizo. Wengine nadhani tu wanafundisha tu mazoezi, kwa sababu mazoezi ni mazoezi, mtu yeyote. Mimi natatua matatizo. Mimi mtu akifika hapa, cha kwanza naweza nikamuuliza, lakini pia nina namna yangu ambayo kila mtu ana body type yake na ana mazoezi yake. Kwa hiyo naweza nikamwangalia huyu anahitaji mazoezi ya aina gani, na naweza nikamshauri, lakini pia naweza nikamshauri namna ya kula, lakini pia nikampa ratiba ya lishe, lakini pia nina ratiba ya mazoezi ambayo ni nzuri. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaweza kunitofautisha na wengine ni spirit, kwa sababu spirit ni kila kitu. Ni sawa sawa labda tunavyokuwa shuleni, unaweza kukuta walimu wote wanafundisha somo moja, lakini kuna mwalimu mwingine anaeleweka zaidi. That is good spirit, yani mtu anakuwa na kitu kizuri kuliko watu wengine. Kwa hiyo huwezi kukiondoa wala huwezi kukipigia promo wala huwezi kumpokonya, kwa sababu ni Mungu tu anakuwa anampa. Au sawa sawa ukienda kanisani, mchungaji unakuta mstari ule ule wa Biblia, mwingine anahubiri anawafurahisha watu wanaelewa, lakini kuna mwingine watu mpaka wanasinzia. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vinanitofautisha mimi, good spirit. Lakini pia napenda kuona mabadiliko. Sipendi tu mtu anakuja gym sijui mwezi mzima, mwezi wa pili nikimuona vile vile, lazima tutajadiliana tujue nini anakosea nini, vitu kama hivyo. Unaweza ukaona mimi nasemaga matokeo kwanza, na mtrain mtu ni aone matokeo. Ya kusudi la Kajima Oxygen Gym ni kuweza kutoa training tofauti, lakini pia kuweza kubadilisha maisha ya watu, kufanya niwe sehemu ya Kuibadilisha Tanzania, lakini kuweza kuibadilisha dunia kwa maana ya kutoa mchango wa mazoezi ambao unaleta mabadiliko kiafya na muonekano, kwa sababu watu siku hizi mtu anapofanya kitu chochote anategemea awe na furaha. Kwa hiyo mimi na train mtu kile kitu anachokihitaji, napenda afurahie. Kuna watu wanatamani kuwa na body nzuri, akivaa nguo, akivaa suti, akae vizuri, akitokea mbele za watu aonekane mtu safi. Kwa hiyo mimi ndo ninavyo train. Lakini pia kuna watu wanatamani, hasa wanawake wanatamani kuwa na maumbo mazuri baada ya kutumia madawa nini na mambo mengine ya ajabu ajabu, lakini mazoezi na lishe, vitu kama hivyo, watu wanaelimika, wanakaa vizuri. Ni kitu ninachopenda kukifanya. Kwa sababu gani? Wazungu wanasema, kuna msemo unasema kwamba if you love what you are doing you will never at work, kwamba kama unafanya kile unachokipenda hautakuja kuwa kazini hata siku moja. Tukio, swali la kwanza linasema tukio ambalo hutalisahau maishani mwako. Tukio ambalo siwezi kulisahau maishani mwangu ni nadhani ni siku tu muhimu ambapo mimi niliweza kuwa na mwenzangu, niliweza kuoa. Maanake ndio kitu ambacho kila kijana anawishi na anatamani apate mwenza ambaye anaweza akatulia akawa naye katika maisha. Nadhani ndio kilikuwa moment yangu nzuri sana kuliko yote, lakini pia ni moment ambayo ilikuwa inaniogopesha kwa wakati fulani kwamba nitaweza kweli, lakini siku zinavyoenda Mungu anatupa nguvu, tunaweza, tunasonga mbele. Swali lingine linasema tukio lililokufurahisha maishani. Tukio liliweza kunifurahisha maishani, nadhani kwa kiasi kikubwa tukio liliweza kunifurahisha maishani mwangu ni kuweza kuona nimewahamasisha watu wamekubali kile ninachokifanya. Sio rahisi kumhamasisha mtu mzima, mtu ana akili zake, anatoka nyumbani, anaacha familia, anaacha watoto, anakuja kufanya kile unachokipenda wewe, au anakuja kuwa moja ya watu ambao wanaweza kukusaidia kwenye mafanikio yako. Kwa mfano kama nilivyoanzisha Kajima Oxygen Gym, lakini pia nilivyofanya Run with Kajima, watu wengi wengi wanakuja na watu wengi wanazidi kunifahamu. Kwa hiyo hilo jambo linaweza kunipa furaha sana na kuona kwamba mimi nina kitu fulani ambacho kinawasaidia watu. Swali lingine nasema siku yangu ya kwanza kumaliza mtihani. Siku yangu ya kwanza kumaliza mtihani nadhani ni furaha, kwa sababu binadamu yote anaamini kuna kitu chochote anachokifanya anataka auone mwisho wake. Kwa hiyo mimi nakumbuka hasa nilipokuwa namaliza chuo kikuu, nilimaliza chuo kikuu cha UDOM, nilisoma Bachelor of Arts in Sociology. Kwa hiyo nilivyomaliza na kozi niliyosoma inahusisha kuweza kuhusiana na watu na kitu ninachofanya na husiana na watu. Kwa hiyo nilifurahi kuweza kumaliza mtihani wangu, kuona sasa naenda kwenye jamii na mimi naenda kuwa chachu katika jamii. Ya kwenye hili neno la maarifa ambalo mmenipa kama inspiration talk, kitu cha msingi ambacho naweza nikaongea au kumhamasisha mtu yeyote au kumhamasisha kijana mwenzangu, mama au mtu mzima au mzee, ni kujiamini kwa kitu chochote unachoweza kufanya. Kuto kujiamini ni sawa na ugonjwa ambao unaweza ukawa nao na ukizidi unaweza ukakuua. Moja ya kitu ambacho kinaweza kukufanya uishi mnyonge, uishi mtu ambaye kama unaonekana kama hujiwezi, ni kuto kujiamini. Utabaki mpweke, utaweka mikono, utajikunja. Kwa sababu gani? Haujiamini. Lakini ukijiamini kitu chochote kinafanya nini? Kinawezekana. Na hata Mungu alivyotuumba akili zetu ametuumba tofauti. Kile kitu unachoona wewe mwenzio aone. Kwa hiyo cha msingi kama unaona wewe fanya, wewe ndio unajua mwisho wake. Na ndio maana kuna mwimbaji mmoja alishaimba mbeba maono hafi. Kwa hiyo kama una kitu chochote unacho utakufa, una kitu chochote unataka kufanya, fanya, kwa Kwa sababu hicho ni kitu cha kwako. Usikubali ushauri wa kobe umshauri twiga hata siku moja. Ni mimi Kajima. Asante.
It's ARASKIEZ On the Planet na tumeingia kwenye segment mpya ya Fine Fitness ambayo Kajima Daudi atakuwa na Elizabeth katika segment ya mazoezi. Fine Fitness kupitia ARASKIEZ On the Planet.
1, 2, 3, 4, 5, come on. 6, 7, 8, 9, 10, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Good. We can go up. Yeah, stand up. Yeah, push. Good. 1, 2, 3. Come on. 1, come on. 2, come on. 3, come on. 4, come on. 5, come on. 6, come on. 7, come on. 8, 9, 10. Start. 1, 2. 1, come on. 2, 3, come on. 4, come on. 5, come on. 6, come on. 7, come on. 8, come on. 9, come on. 10. Good. High five.